Ilikuwa mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Na kwenye ilani ya uchaguzi tulikuwa na maneno yanatangulia kwenye ilani ya uchaguzi yanasema, mabadiliko ya kweli katika nchi yetu hayawezi kuletwa na mafisadi wale wale wa chama kile kile chenye uoza ule ule, wakati huo tukisema wakiendeleza yale yale, wakati huo ilikuwa kwa ari, kasi na nguvu mpya. Mwaka 2005 wa enzi hizo, naomba msimame mliokuwepo wakati huo mwenyekiti alipotua na helikopta hapo jirani hapo Baruti hapo pembeni, ambapo sasa kuna maroli pia na enzi hizo, naomba msimame wa enzi hizo mwaka 2005. Hongereni sana. Historia ikaendelea ya mapambano ya mabadiliko katika manispaa hii ya Ubungo. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2009 na uchaguzi wa 2010, wakati huo mgombea urais akiwa Dr. Wilbrod Slaa kabla hajaenda ule upande mwingine. Sawa sawa. Wangapi mlikuwepo mwaka 2010? Naomba msimame. Ongezeko la wimbi la mwaka 2010. Wengi kweli kweli 2010, si ndio? Tukiendelea kuwa na kauli mbiu, tulikuwa na kauli mbiu ya tofauti, lakini ajenda ya kupambana na ufisadi ilikuwa ikiendelea mwaka 2010. Tukaendelea na safari ya mabadiliko, na watakaofundisha baadaye watawaeleza hivi. Wakati tunaianza 2004 tulikuwa na wenyeviti wangapi wa mitaa, tulikuwa na madiwani wangapi, na tukapanda namna gani? Lakini tulianzia mapambano tukiwa hatuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa hata mmoja, wala diwani hata mmoja, lakini tukaendesha mapambano mpaka sasa tuna wabunge wawili, tunaendesha halmashauri, tuna meya, tuna madiwani walio wengi. Tumeifuta CCM katika manispaa ya Ubungo. Tukaendelea na safari mwaka 2015, 2014 wengine wakaingia kwenye serikali za mitaa, 2015 wengine wakaingia, mgombea urais akiwa Lowassa kabla hajarudi kule alipotoka. Naomba msimame wale mliotuunga kwenye kazi ya mabadiliko mwaka 2015. Asanteni sana, asanteni sana wote mliotuunga mkono 2015. Sasa naomba tusimame wote wa kutoka mwaka 92 chama kilipoanzishwa mpaka 2015, jeshi lote kwa umoja wetu tuliobaki pamoja kwa mabadiliko. Naomba tusimame wote wote. Sasa hii ni jeshi lote, kunja ngumi pale ulipo. Jeshi letu limekamilika kwa safari yote hii. Kunja ngumi. People! People! No hate! No fear! Asanteni sana. Sasa fikiria tulipotoka mpaka hapa tulipo kwa wingi wetu. Kila mmoja amekuwa na mchango kwa namna yake mpaka hapa tulipofikia. Sasa kama tulianza tukiwa wachache, tukafika kwenye safari ya kuiondoa CCM manispaa ya Ubungo kwa kiwango hiki cha kutawala halmashauri, kutawala majimbo yote mawili, hivi kwa wingi tulionao sasa hivi tutawafanyaje? Tunawafanyaje? Ndio maana kwa sababu wanajua tuna nguvu kubwa sana Kibamba na Ubungo, ndio maana kwenye serikali za mtaa kwa majimbo haya mawili wakahakikisha wanaengua wagombea wote, kwa sababu walijua mtaa wowote watakaobakiza tunao uwezo wa kuwashinda. Sawa sawa. Sasa nifikishe ujumbe tu kwa Rais Magufuli ambaye amesema yeye akiwaambia mabalozi kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa uchaguzi huru na haki. Ujumbe wangu kwa Rais Magufuli, uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki kama tayari yeye alishawaita watendaji Ikulu akakaa nao wakaharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama anataka kuwaonyesha Uchaguzi wa serikali za mitaa uliohujumiwa kwa baraka zake. Eneo la kwanza. La pili, kama Magufuli rais mheshimiwa, kama amejirudi, ameanza kuamini kuhusu uchaguzi huru na haki, tunakwenda kuanza bunge siku ya Jumanne, siku chache zijazo. Siku ya Jumanne mkutano wa bunge unakwenda kuanza. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, apeleke bungeni muswada wa sheria kwa hati ya dharura wa marekebisho kwenye katiba yetu kwenye eneo linalohusu uchaguzi, ili moja, kuwa na tume huru ya uchaguzi; pili, aruhusu matokeo ya urais yaweze kupingwa mahakamani; lakini tatu, mshindi wa urais ili atangazwe awe na asilimia zisizopungua 50 za kura, apeleke haya marekebisho bungeni. Kama Magufuli anaamini kwenye uwepo wa uchaguzi huru na haki, na mswada huu uambatane na marekebisho ya sheria zote, ili tume isitumie tena wakurugenzi, isitumie watendaji kwenye kata, iwe na watumishi huru wa tume ya uchaguzi watakaosimamia uchaguzi kwa uhuru kwenye udiwani, ubunge na urais, kazi zote za kiuchaguzi. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, afanye haya. Na ndugu zangu, jambo hili halipaswi kuwa sauti ya Chadema peke yake. Sisi Chadema tunachokihitaji sio kupendelewa, tunahitaji ni uchaguzi huru na haki, ili wananchi waamue kwa ridhaa yao diwani wanayemtaka, mbunge wanayemtaka, rais wanayemtaka. Sisi tunazo sera, tunao uongozi, tutakwenda kujinadi kwa wananchi kwenye hatua mwafaka. Tunachohitaji ni uwanja sawa wa kisiasa. Sasa kwa sababu jambo hili halipaswi kuwa la Chadema peke yake, ni rai yangu kwenu nyinyi, dai la kudai tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi, lisiwe kauli ya viongozi tu. Wanachadema wote kwenye mitandao ya kijamii kila mahali, na semina hii mjadiliane, muweke mkakati, mtadai vipi tume huru ya uchaguzi, kila mtu kwa nafasi yake.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.